Nimeona ni muhimu tukapata nafasi ya kupeana mawili matatu kuhusu zoezi letu la mradi wetu wa bonde la mto Msimbazi. Yeah. Kama mnavyofahamu, kuanzia mwaka 2022 tulianza taratibu sasa za kuanza utekelezaji wa ule mradi, na mwaka 2013 mwezi Novemba tulianza malipo kwa wale waathirika wa mradi, na ni moja ya taratibu ambazo ilibidi tuzifuate kwamba lazima tulipe fidia kwa waathirika, alafu tukishamaliza ndio ujenzi uanze. Kwa hiyo mwaka 2023 mwezi Novemba tulifanikiwa kufanya valuation na kuwalipa hawa waathirika wa mradi. Jumla yao ni kama 2329 waathirika wote ambao tuliwa identify mpaka kufikia mwezi Novemba, na tukawaingiza kwenye daftari la fidia ambao lilipata idhini ya mthamini mkuu wa serikali. Katika hao tuliofanikiwa kuwalipa ni waathirika 2155 na tumelipa zaidi ya bilioni 52. Sasa kuanzia mwezi Novemba baadhi walikuwa hawakuonekana na wengine walikuja wakapatikana baadaye. Kwa hiyo tulikamilisha zoezi hili mwezi Januari, kwa maana wale waliopo kwenye daftari la fidia. Na sasa hii ni kundi la kwanza ambao tunaita ni awamu ya kwanza ya jedwali la fidia ambao tulishakamilisha. Alafu tunakuja kwenye grupu ya pili ambayo ina watu kama 446 ambao hawa ni wale ambao waligomea zoezi. Nafikiri mnawakumbuka, kuna watu waligoma kabisa kusema fidia ndogo, lakini tunamshukuru Mungu wengi baada ya kurudi na kupitia taarifa zao mbalimbali na kufuatia pia ushauri wa mthamini mkuu wa serikali, tulifanikiwa pia kubadilisha zile rate zao, na wote sasa hivi wamesaini na kukubali fidia. Kwa hiyo daftari hilo sasa la awamu ya pili linawasilishwa kesho, kwa sababu limeshapata idhini leo, mpaka leo limepata idhini ya wakuu wa wilaya wote. Kwa hiyo kesho asubuhi linawasilishwa kwa mthamini mkuu wa serikali. Hatutegemei pale litachukua muda mrefu, hadi litakuwa kwenye wiki moja tu, kwa sababu vitu vingi tayari alishavifanyia kazi mwanzoni. Kwa hiyo hawa 446 tutawalipa baada ya kupata idhini ya mthamini mkuu wa serikali. Ni jedwali la awamu ya pili. Sasa kikubwa ambacho kimefanya leo tuonane ni kwa sababu tunataka kuanza zoezi la kubomoa pale Msimbazi kwa wale ambao tulishawalipa wale 2155. Tumepanga kuanzia tarehe 12. Actually ilikuwa tuanze tarehe 10, lakini tumegundua kwamba tarehe 10 itakuwa ni siku za Eid na tusingependa, tunapenda watu pia washerehekee sikukuu siku hizo. Kwa hiyo tarehe 12 tunategemea kuanza rasmi kubomoa zile nyumba ambazo bado zipo, kwa sababu wakati wa kulipa fidia tulikubaliana kwamba wataondoka ndani ya wiki 6, lakini sasa zimepita, huu ni mwezi wa 5 toka tulipoanza hiyo. Maana tuliwaacha kwa lengo la kwanza kabisa waweze kupata nafasi ya kuchukua baadhi ya material, yani vile kwa mfano kuna watu walikuwa na mabati, madirisha na matofali, kama mtu anaweza akayatumia kwa ajili ya kwenda kujenga sehemu nyingine, lakini inaonyesha kuna wengine wamefanya hivyo na wengine hawajafanya hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wameshindwa kufanya hivyo, sisi tutaanza hili zoezi tarehe 12 mwezi wa 4 kuanza kubomoa ili kupisha sasa ujenzi wa mradi. Hayo ndio maelezo kwa kifupi niliyokuwa nataka kuwafahamisha, na tangazo litatoka kwenye magazeti yote siku ya kesho.